Ladies and gentlemen, my name is Jared Oundo. I'm an aspirant of MP or a member of parliament, aspirant for Embakasi South constituency. I was born in Mukuru Kwa Reuben and raised in Mukuru Kwa Reuben. I've stayed here all my life, and part of what we have wanted is to have change in Mukuru Kwa Reuben, Mukuru Kwa Njenga, Imara Daima, Pipeline, Kware, which are part of Embakasi South constituency. We have always had leaders, like today was a Mazingira Day. They were supposed to be part of us here. We plant trees with them, but they have decided to do other things on this particular important day. So as you have seen, the young men from Mukuru Kwa Reuben and the entire Mukuru have gathered here today to ensure that they honor this celebration by planting trees. So why are we planting trees? To ensure that we reclaim this land. You remember maybe 2 years ago, these were houses before, but when the government demolished them, so the young men decided, or the young men and women decided that we make this place to be a very green area and an arboretum in future park. Yeah, we can be using this as a recreational center, and that's why we have planted the grass, we are planting grass, we are planting trees. It will not be red as it is now. So Mukuru Kwa Reuben and the entire Embakasi South, we have a lot of challenges. Some of the challenges like stima yetu ilikatwa takriban miaka 3 iliyopita, na kitu cha kustaajabisha kwamba mbunge aliyoko sasa anakaa kwa kamati ya energy ya, lakini hafanyi kitu chochote. Hatuna hizo stima, hatuna transformer zilichukuliwa, maji ni shida. Kama hukuna stima unapata maji kufika hapa ni ngumu, unapata insecurity pia inakuwa kwa wingi, watu wanapigwa ngeta na pia watu hawana kazi, kwa sababu kuna kazi ambazo zinategemea hiyo stima. Kama vijana waweze fanya kazi kama ile ya kinyozi, walikuwa wanafanya hiyo saa wamefunga. Wale wa welding wamefunga, wale walikuwa na charge simu kwa mfano wamefunga. Vijana wako hapa, as you can see, wamemaliza shule na hawana kazi. So na hapa around us kuna kampuni mingi, so ni ombi letu zile kampuni ambazo zinazingira Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, Imara Daima, Kware, tafadhali mkiajiri watu consider vijana Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, hao ambao wanatoka hapa. Tusichukue watu vijana kutoka mbali, sijui Dandora, Umoja, na tuko na watu hapa wamesoma. Kama vijana wako hapa ndio na hapa Mukuru, lakini wameenda vyuo vikuu, wako na degree. Kwa mfano huyu ameko na bachelor in psychology, huyu ni mwalimu, huyo mwingine amesomea vitu zingine tofauti tofauti. So hata serikali ikipea watu kazi, tafadhali tunaomba kwamba TSC consider wanafunzi wetu hapa, and we'll be visiting TSC once shule zimefungwa na wale walimu wote ambao wanatoka hapa, ili tuende tuongee na TSC, na pia tutakuwa na mkongamano hapa la vijana kwa kutafuta kazi, kwa sababu pia kitu nimegundua vijana wengi hatuwezi pata kazi kwa sababu vile tuna present paper zetu, even application zetu. Kwa mfano mimi ni mwajiri, huwa naajiri, hata juzi nimeajiri, lakini the way vijana wetu Gen Z tunatuma application ya tuna forward tu ya ile tumetuma kwingine, hatuandiki vizuri. So tutakuweza kuwa na kongamano la kutuonyesha au kuweza ku apply kazi na tupate. Na pia ukipewa kazi, tafadhali usituaibishe, enda ufanye hiyo kazi ambayo umepewa vizuri, usiende huko, ufuata sheria za pale ndani. Alafu pia mambo za mazingira, tunaangalia garbage ya na mvua unaona inakuja jioni leo, mvua ikishanyesha hapa hakutakuwa kunapitika, kutakuwa kubaya sana watu wengine so naomba serikali itusaidie na itengeneze drainage so that mvua iweze maji ya mvua ikinyesha mvua isisumbue watu hapa. Na pia serikali naomba improve security, na pia ni kitu muhimu kukumbuka kwamba that in the entire Embakasi South there is no single boys school ya serikali. Kwa hivyo tunaomba kwamba serikali iweze kutenga fedha ili tukuwe na Embakasi High School ya wanaume ama Embakasi Boys. Na nikifika bunge, jambo la kwanza ni ensure kwamba tuko na proper Embakasi Boys School. Kwa kila ward itakuwa na boys school. Alafu of course we have Embakasi Girls, but we'll ensure that there are more public schools. Like the entire Imara Daima ward has zero public school. So we'll ensure that kuna public school. Najua kuna MCC, which of course bado ina struggle, na kuna Embakasi Girls, but we can do more. The entire One facility ya hospitali ambayo ni ya serikali. So tutaensure hizo zimefanyika, na hizo hospitali ambazo ziko hapa tunataka zikuwe na madawa. Kwa mfano hapa kwa Reuben kuna hospitali, pale Maendeleo kuna hospitali ya tuensure kwamba si hospitali tu ni majengo, ziwe na madawa, ziwe na madaktari na kuwe na huduma. Asanteni sana, karibu. Yeah.
Dennis Mulei, mimi ni secretary wa Nuru CBO. Ningependa kusema mambo mawili matatu. Kwanza, hapa Reuben Ward mvua ilinyesha, na ambapo iliponyesha tuko na shida ya drainage, ambapo maji ni mingi, watu nyumba inaingia kwa nyumba, maji inaingia kwa nyumba, unapata hadi watoto hawezi soma vizuri. Kwa hivyo tunaomba serikali ingilie kati ili tuweze kuona drainage ama mambo ya flooding imeisha. Jambo la pili, tuliona Murkomen amekuja hapa Reuben na akasema vijana wajiunge pamoja to form groups ama CBOs. Kama unavyoona sisi ni CBO ambao wanajiita Nuru. Tumejiform, tuko na certificate na tunafanya kazi nzuri sana. Ukiangalia siku ya leo kama Mazingira Day, tumeweza kupanda miti hapa. Tumeweza pia kutembelewa na mheshimiwa wetu Jared Oundo ambaye pia ameweza kupanda mti moja kuonesha uongozi bora. Ile ningependa kusema ni PS wetu Raymond Omolo angalie sana sana groups zenye zimejiform, zenye ziko hapa kando na mto, wa support hizo group, wa empower groups ili zijisimamie. Na hao yote tutashukuru sana. Pia tunashukuru rais wetu Ruto kwa kusimama na magroups. Tukiomba pia azidi naendelee kusimama na sisi kama groups, vijana wote wenye amejiform awa support, akuje ground ajue ni nini au vijana huwa wanafanya, na akifanya hivyo tutashukuru sana. Nikiongezea zaidi, watu wachukue kura.
Reuben Kiarie.
Mkazi wa Reuben.
Ya kwanza ni mkaaji wa Kwa Reuben. Ya pili pia ni mtetezi wa haki za kijamii, na ya tatu mwana mazingira. Na ndio maana I think kwa leo kama siku ya mazingira tulikuwa hapa na kikundi changu kama chairman wao Nuru Youth CBO, na tulikuwa na hafla ya upanzi wa miti kulingana na agenda ya president ya kuhakikisha tumepanda miti mingi iwezekanavyo, na pia kwa agenda ya climate change kuangalia pia tunalinda mazingira yetu na pia source ya maji yetu. Na ningependa ku appreciate sana. Tulikuwa na wageni wengi waalikwa, lakini as mnajua mwenye amewasili huyo ndio wenu, na ningetaka ku big up sana kiongozi wetu ambaye ni incoming MP Jared Oundo kwa kufika na kusupport Nuru Youth CBO kwa hafla ya leo, na ambayo mtu mwingine ningetaka kupiga ni OCS wa area ametusupport kwa leo sana, nataka tunashukuru. Na Akiba Mashinani pia tumekuwa na wao kwa hii shughuli, so tukitaka kusema ni asanti sana kwa shughuli ya leo imekuwa ya mafanikio. Kitu kingine ningetaka kusema sisi kama community ya kwa Reuben, challenges ni mingi tuko nazo. Za mliona kunanyesha na kuna time Sakaja alikuja alisema kuna mtaro ingefaa kufanywa kutengenezwa, haikutengenezwa, so bado tunangoja. Hizo ni issue pia zina deal na mazingira, na pia unafaa ujue mazingira, tusipoangalia pia mazingira kwanza kwa household na venye inatu affect pia. Ndio maana tuko hapa, na ningetaka kusema sana sana nikiongelea area yetu ya Gatoto mahali tuko, I think tumekuwa bila stima. Hii ni mwaka ya sita, hii ni mwaka ya sita bila stima. Stima tena tunatumia ni The illegal connection, which is ni sambaza ndio tunatumia, lakini lazima mnajua huwezi kaa bila stima, lazima tutafute jinsi ya kujimudu, unaona, na ndio maana unapata hizo sambaza zina come in.
Sambaza.
Hadi watu tunashangaa, tuko na viongozi, tuko na MCA, tuko na MP, kazi yao ni gani kwa hii issue za community? Kama unaona leo tulikuwa na event hapa, wako na pesa ya mazingira kwa county, kuna budget ya mazingira, na kwa national government ambayo MP yako kuna kiti ya environment. But kufikia leo hata tukiwa na event hakuna support yote tumeona kutoka kwao. Na tungetaka kuambia hiyo pesa ya environment wacheni irudi back kwa community na itumike kwa community, sababu hizi effect zinakuja za climate haziwapati nyinyi, ni sisi zinapata back to the community. So tungependa hizo funds wacheni zitumike, ziletwe back to the community, zisaidie. Zina hizo fund pia zikiletwa, the moment tunakuwa involved kwa activity kama hii, ni employment pia tuna create kwa youth wetu, kwa wanakijiji wetu. So ningependa sana kuwahimiza, na ndio maana ningependa viongozi na maana nitashukuru Oundo sababu yeye alijitokeza kuangalia ni shida gani tuna face na ni aje tunaweza shirikiana kuhakikisha tumetatua shida kama hizo.
Majina mimi naitwa Wilson Moses. Mimi ni mkaaji wa Reuben Ward. Leo tumekuwa na hafla kubwa hapa ya kupanda miti. Hata mkiangalia pale nyuma yetu tumepanda miti kwa wingi na tunashukuru kwa yote. Tulikuwa tunatarajia viongozi wengi wafike hapa, lakini kuna wale wachache ambao wamefika kama kiongozi wetu Jared Oundo ambaye ni incoming MP Embakasi South. Tunasema ya kwamba aendelee kutushikilia kama vijana ili aboreshe Embakasi South. Hapa mahali tumepanda miti miaka 2 iliyopita ilikuwa ni manyumba ya watu zilipomolewa, na leo hii tumepanda miti. Ile shida yenye iko, wale watu wenye walikuwa hapa walihamishwa, na naomba serikali kuu ipitie na hawa uongozi wadogo wa kijiji, wasee wa kijiji, hawa watu ambao walihamishwa hapa wakuwe compensated. Kuna zile nyumba zilikuja pale affordable houses ziko pale, lakini wale watu ambao wanaishi huku wengine hata hatujui walitoka wapi, walitoka huko mbali, na watu wetu hapa wenye walipomolewa pia tunaendelea kuhangaika. Tunaomba serikali itafute njia mwafaka, itafute hawa watu wenye walipomolewa, at least wapewe zile nyumba affordable house. Kwa hivyo naomba rais wetu hii ikufikie, ujue kwa Reuben watu wanateseka, hawana nyumba. Jambo lingine hapa kwa Reuben tuko na viongozi, lakini drainage ni mbaya. Juzi mvua imenyesha, watu wamenyeshewa, mvua imebeba watu vitu kwa nyumba, mtu anatoka kazi anapata nyumba tu imejaa maji. Mtutengenezee drainage. Alafu pia hatuna stima kwa Reuben, miaka 2 transformer zilibebwa na hatujai kuwa na stima. Vijana hawana kazi, watu walikuwa na kazi hapa ya kufanya welding, kuchaji masimu. Vile mnaelewa stima iko na mambo mingi. Tafadhali mtutengenezee stima ili wakati mtakapokuja kuomba kura tutajua kwamba viongozi walitutetea. Kwa hivyo mimi sina mengi, nashukuru kwa siku ya hii ya Mazingira Day, na nawatakia muwe na siku njema.